Na ukiangalia makundi yote yamebalance, na kwa timu tulizonazo nimeona watu wengi wamekuwa na hofu, lakini tumekuwa hizo timu ambazo zote zinacheza mashindano, ukiangalia tusha kucheza pia na Uganda, tulimfunga, tuenda kuchezea tena away Egypt kama unakumbuka, lakini pia tuliwafunga Uganda wakati tunafuzu AFCON, unakumbuka tuliwafunga hapa Dar es Salaam goli 3. Lakini pia nikiangalia performance ambayo tulionyesha kwenye AFCON iliyokwisha Ivory Coast, bado naona kabisa tunaweza kuingia next stage. Kwa hiyo kwa kikosi tulicho nacho sasa hivi na uzuri wa kikosi chetu, karibia 70% ni kikosi ambacho kinacheza nyumbani, watu wanajuana muda mrefu. Kwa hiyo quality ni kubwa na mpira kidogo Afrika sasa hivi umekuwa kama unalingana. Kwa hiyo mimi nachoamini kwamba grupu la kwetu Nigeria, Tunisia, Uganda pamoja na Tanzania ni grupu gumu, lakini na inshallah tutatoboa kufika next level.
Watu wanaitazama Uganda kwamba tunawafahamu, wanatufahamu, hilo nalizungumzia, lakini pia wakisema vigogo wale ambao kama Nigeria ni timu ngumu, unazionaje kwa upande wako?
Yes, Uganda pamoja na kuwafahamu tumekuwa tukipata mechi ngumu tukicheza na Uganda, sio tu national teams, lakini ukiangalia kwenye timu za taifa za wanawake, timu za taifa za vijana, issue ikishakuwa Tanzania na Uganda kwa kweli inakuwa ni mechi ngumu na ni mechi ya kukamiana. Kwa hiyo usitegemei kuwa na mechi rahisi. Lakini ukiangalia Tunisia, tumeona vilabu vyao vimekuja kucheza hapa, tumeona vilabu vyetu kama Simba imecheza vizuri na timu kutoka Tunisia. Kwa hiyo naamini level yao ya football au level ya football ya Afrika sasa hivi haitofautiani kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo Nigeria pia tumeona the way walivyo struggle hadi kuja kufuzu, walikuwa na mechi ngumu pia na nchi ambazo ni za kawaida. Kwa hiyo mimi naamini tutafanya vizuri. Maana watu wengi wamekuwa wanahofia majina, lakini no, mpira wa Afrika sasa hivi au duniani kote hakuna kutegemea majina, ni tactics na techniques za mwalimu ndio zinasaidia timu kushinda na kupata matokeo.
Ni mchezaji wa zamani, ungetoa neno kwa wachezaji kuelekea katika michuano hiyo?
Hii ni kwanza wachezaji wanaoenda kucheza mashindano haya ni platform kubwa, na ukiangalia wachezaji wetu pia wamecheza mashindano ya interclub mpaka kufika level kubwa. Kwa hiyo wameendelea kuuzika na tumeona pia impact kubwa ya haya matokeo au michezo hii inaongeza thamani ya wachezaji hawa, na umeweza kuona sasa hivi hata kwenye signing zao zimekuwa sign za gharama kubwa na wamepata pesa nyingi. Kwa hiyo mimi nafikiri ni opportunity kwao kuendelea kujiuza na kuhakikisha kwamba wanapata opportunity ya kucheza nje na kucheza timu kubwa zaidi.
Asante sana.
Okay.